Lakini presentation yenu kwa kweli imemwingia kila mmoja na watu wamekuwa makini sana kusikiliza, na ndio maana wakaibua maswali pamoja na ushauri mbalimbali. Kwa mimi niwaombe kwamba kwa haya machache ambayo yameulizwa, yameshauriwa, bado yote yapo kwenye uwezo wenu. Mtakapokuwa mmepata nafasi ya kufafanua mtafafanua, lakini naamini kikubwa zaidi itakuwa ni kwenye utekelezaji, kwamba yale yote ambayo yameulizwa na pengine mlikuwa mjaweka mpango mzuri, basi mtayaingiza kwenye mpango ili yaweze kukidhi matarajio na kiu ya wananchi wa kijiji cha Kipumbwiku. Lakini binafsi yangu mimi niseme kwamba hawa wenyewe ni mashahidi wananchi wa kijiji cha Kipumbwiku na kata ya Dung'unyi. Nilishasema kwamba Kipumbwiku ni kijiji cha mkakati kwenye kata yangu. Kata ya Dung'unyi na vijiji vitano. Na Kipumbwiku ndio kijiji pekee ambacho kinapitiwa na barabara kuu ya lami kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam. Kipumbwiku ndio uso wa kata ya Dung'unyi. Kipumbwiku ndio eneo ambalo mazao mengi ya vijiji vingine yanatoka kwenda kwenye maeneo ya masoko kupitia kijiji hiki. Kwa hiyo mradi ulipokuja hapa, yani mradi haujaja kimakosa. Na wakati mimi napiga kampeni watu walifikiri ni mchezo. Wataalamu wangu nafikiri na wananchi kama mnaweza kufuatilia, niliwahi kusema kwamba katika eneo ambalo tutalipa kipaumbele sana kwa kipindi cha miaka 5 ni eneo la kilimo. Na tukasema eneo la kilimo linatoa ajira kubwa kwa vijana kama mlivyosikia, lakini tunasema tutaongeza uzalishaji, lakini uzalishaji huwezi kuongezeka kama hujaongeza maarifa ya namna ya kuzalisha. Kwa hiyo tukazungumzia juu ya swala la matumizi, kuongeza matumizi ya teknolojia kwenye kilimo, na tukayaangazia mabonde yetu mengi ambayo tunayo katika kata yetu. Kipumbwiku hapa ni eneo lenye mabonde mengi ambayo wananchi wanajishughulisha na masuala ya kilimo cha bustani, bustani za mboga mboga pamoja na matunda. Pale chini kuna miwa mingi, wataalamu wetu mmekata miwa jamani. Yaani hawa watakiwa waondoke bila miwa. Alafu miwa ya huku ni tofauti kabisa na miwa mingine sehemu zingine mlikotoka kule. Kwa kuna bonde pale inatoa miwa mizuri mitamu, na hapa katikati hapa barabarani hapo ukipita hapo utakuta akina mama hapo wanauza miwa. Na dunia inabadilika na sisi tunabadilika. Zamani ilikuwa ukifika Kipumbwiku hapo ukipita walikuwa wanauza mua mzima, lakini siku hizi miwa inatengenezwa, inakatwa vizuri, inamenywa, wanaweka kwenye mifuko. Kwa hiyo hawapati shida, hata dereva anakula mua na anaendesha. Lakini tahadhari tu, kwa sababu mua ni mtamu, asije ikawa kama ule mua uliozamisha nini? Uliozamisha meli. Kwa hiyo tuna kipekee kabisa tuseme kwamba katika yote ambayo tumekuwa tukiyazungumzia, basi tumeanza kuona utekelezaji katika hatua ya mapema kabisa. Yaani kabla hata bajeti ya kwanza kabisa ya awamu hii kupitishwa bungeni, tunaona sasa mambo mazuri yanaanza kuja kwenye kata yetu na hasa kwenye kijiji chetu cha Kipumbwiku. Na watu walikuwa na wasiwasi mkubwa wa kijiji cha Kipumbwiku. Walijua kwamba diwani akitoka upande wa mashariki, jamani tunakuaga na ukanda wa mashariki alafu na huku magharibi huku. Sasa akasema diwani akitoka ukanda wa magharibi wa mashariki, sisi Kipumbwiku hatuna chetu. Sasa mimi niwaambie, mimi ni diwani wa kata, sio diwani wa kijiji kimoja. Kwa hiyo fursa zinaenda kila mahali pale ambapo zinastahili kwenda kulingana na mazingira halisi. Kwa hiyo hayo ambayo tulikuwa tunayazungumza, nadhani watu wengi walikuwa wanafikiri kwamba ni ndoto. Lakini mimi nilikuwa na vision kubwa sana ya kijiji cha Kipumbwiku pamoja na kata ya Dung'unyi mpaka sasa. Yaani mimi nina mtazamo mkubwa sana kwamba kwa miaka 5 inayokuja tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana kwenye eneo hili la kilimo, na tuna hakika kwamba vijana wetu wengi watapata ajira kwenye kilimo. Kilimo kinashindwa kumudu ama kumeza idadi kubwa ya vijana katika kata yetu kwa sababu ya kukosa miundombinu ambayo inaweza kurahisisha kilimo na watu wakazalisha kwa wingi, wakauza, wakaongeza kipato na wakawavutia na wengine wakaongezeka. Kwa hiyo niwaambieni tu kwamba kwa mradi huu, hata kama tutakuwa na wakulima wachache na vijana wachache ambao wataanza kushiriki kwenye mradi huu, wale ndo watakuwa chachu kwa wengine kuja wengi. Kwa hiyo mradi huu utazalisha wakulima wengine wapya wengi, na mtaona vile ambavyo mradi huu unaweza kuchangamka kuliko wenzetu wa Igunga kule na Rorya. Kwa hiyo sisi kipekee kabisa tunajivunia kwamba mradi umekuja, lakini la pili tunajivunia kwamba tuna wananchi ambao wako tayari kupokea mradi na kuchangamkia ili uweze kuleta tija kwa mtu mmoja mmoja, kwa vikundi pamoja na jamii nzima ya kijiji cha Kipumbwiku, kata yetu, na hata kwa taifa kwa ujumla. Kwa naamini kwamba kijiji cha Kipumbwiku kitatoa taswira halisi kwamba miradi hii iende namna gani katika maeneo mengine ambayo mnafikiria kuanzisha.
Sasa kwa sababu tumekuwa wa kwanza, tusije tukawa mfano mbaya, tuwe mfano mzuri ili kufungua milango na vijiji vingine vikafanya nini, vikabahatika. Tukifanya vizuri kama walivyosema kwamba hata vijiji vingine vya ndani ya kata hii watakuwa na fursa ya kutuma maombi na kuomba miradi ya visima kwa vikundi wakaendesha kilimo kama ambavyo watu wa Kipumbwiku watakuwa wanaendesha. Sasa kwa upande wa kilimo sisi tunatarajia kwamba kwa sababu uzalishaji utakuwa ni mkubwa pale. Mtaalamu hapo ameongelea swala la mnyororo wa uzalishaji. Sasa tunapoongelea eneo la mnyororo wa uzalishaji, manake tusisahau pia kwamba tunahitaji miundombinu pia ya usafirishaji. Tunahitaji masoko. Tunahitaji baadaye kuja kufikiria kuona ni kwa namna gani tunaweza tukaongeza thamani ya mazao yetu. Lakini kikubwa cha kuanza nacho ni hicho ambacho mmekuja nacho. Lakini cha pili, kwa sababu eneo la mradi sehemu liliko kuna changamoto ya miundombinu ya usafiri, tunatarajia kwamba serikali kupitia wizara nyingine ambayo inahusika yenye dhamana na masuala ya miundombinu ya usafirishaji itashirikiana na ninyi kuhakikisha kwamba barabara ile inatengenezwa inakuwa nzuri, ili kile kinachozalishwa basi kifike kwenye maeneo ya masoko kwa urahisi. Hasa barabara hii ya kwetu hapa ambayo inashuka kwenye bonde la Inati. Na ndio kilikuwa ni kilio kikubwa sana cha wananchi wa kwetu hapa wa Kipumbwiku kwamba ikishafika msimu wa kilimo, mvua ikinyesha, pale panakuwa ni hatari kabisa, papitiki pale. Ile bonde pale mvua maji yanajaa, kunakuwa na utelezi wakati mwingine, lakini maji yanajaa wakati mwingine hata wanafunzi wa kutoka kule upande wa pili hawezi kufanya nini? Hawezi kuvuka kuja shuleni. Kwa mradi huu unaweza ukaja na neema nyingine, serikali ikafikiria kuboresha miundombinu ya usafirishaji ili wazalishaji wetu waweze kufika kwenye masoko, lakini kututengenezea pia fursa za masoko. Wakati tunajenga zahanati yetu pale, walifikiria kujenga karibu na barabara pale, lakini mimi kwa sababu nilikuwa na mtazamo wa mbali, nilipiga kelele sana, nikamwambia hatuwezi kujenga zahanati barabarani, hili sio soko. Kwa zahanati lazima isogee kidogo, ishuke chini, kwa sababu hiki kijiji ndio kijiji pekee ambacho kiko kwenye barabara kuu na eneo pekee la serikali ambalo liko barabarani ni hili hapa. Kwa hiyo mkimaliza eneo ambalo linapakana na barabara, tutakosa kabisa sehemu ya kujenga soko. Kwa sababu sio soko tu, hata stendi. Lakini tuna eneo tumelitenga hapa. Kuna wakati wataalamu wetu sisi tuliwahi kusikia kwamba kuna fursa ya soko inakuja eneo hile pale. Lakini baadaye fursa ile ikapotea. Lakini tumeona pia uhalisia wa hiki ambacho mnakwenda kukifanya. Ukipita pale barabarani sasa hivi utakuta kuna wakina mama, kuna vijana wanauza vitunguu, wanauza nyanya, wanauza miwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tayari kipo kwenye damu, kiko kwenye utamaduni wao kwamba ni shughuli ambazo wanazifanya kila siku. Kwa hiyo mnapokuja, mnakuja kuchochea uzalishaji, mnakuja kuchochea nguvu ya kufanya kwa ufanisi zaidi na kwa ubora ambao pengine ni wa juu kidogo kuliko ambavyo wao wamekuwa wakifanya siku zote. Kwa hiyo tunatarajia kwamba katika eneo letu hili la barabara hapa, baadaye sasa wizara nyingine ambayo inahusiana na masuala hayo, basi mtafanya kazi kwa karibu na wizara yenye dhamana ya masuala ya miundombinu ya masoko, pamoja na halmashauri yetu sasa itafikiria hilo, kwa sababu yupo mtaalamu hapa kutoka halmashauri ya mkurugenzi na sisi tuko kule. Sasa tukiwawezesha kuzalisha, lazima tukubali kwamba lazima tujenge soko barabarani hapa. Pesa inapita nyingi sana kwenye barabara hii, ni mamilioni ya pesa yanapita kwenye barabara hii. Kwa ni sisi ni namna tu ya kujenga miundombinu sahihi ambayo itawafanya watu wote wanaopita katika barabara hii kupata huduma na kufanya manunuzi ya vile vyote ambavyo tutakuwa tunazalisha kwenye kijiji chetu. Kwa mimi kwa hili kwangu bado naona naenda sahihi kabisa, na ndoto yangu inakwenda kutimia, na ndoto ya wananchi wa Kipumbwiku inakwenda kutimia, na hata kata ya Ding'unyi inakwenda kutimia, kama ambavyo nimekuwa nasema kwamba Kipumbwiku naitazama kwa jicho la tofauti kabisa. Kwa hiyo mnapoona mambo haya yanakuja ni kwa sababu mmekuwa na sauti kubwa, na sauti kubwa hiyo inanena kupitia kinywa cha mtu ambaye mmempeleka kufanya uwakilishi, na tumefanya uwakilishi vizuri na mheshimiwa mbunge, lakini na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye sisi tumekuja pamoja nao wote watatu, tuliomba kura kwenu, lakini tukasema tutatekeleza, tupeni kura alafu tutekeleze. Mmetupa, tupo kwenye utekelezaji. Wamekuja wataalamu wetu, wameeleza vizuri, na sisi tutasimama nao, tutashirikiana nao na tutahakikisha kwamba mradi huu unafanikiwa ili uweze kugusa maisha ya mwananchi moja moja na watu wote wa eneo hili la Kipumbwiku. Nitashangaa sana kama vijana wa Kipumbwiku watashindwa kuchangamkia fursa, alafu tuanze kutafuta tena vijana wa nje ya Kipumbwiku. Tunataka kwamba, na ni matarajio yetu sisi kwamba eneo la mradi ndiko watoke washirika wengi zaidi wa kuchangamkia hiyo fursa ambayo imekuja. Na eneo la mradi lipo Kipumbwiku, kwa vijana wa Kipumbwiku Tunatarajia kwamba mtakuwa ni wengi zaidi katika kuichangamkia hiyo fursa ili muweze kuondokana na umaskini, muweze kuongoza kipato, muweze kupata ajira, muweze kuhudumia familia zenu, kwa sababu kuna vijana wana familia lakini uhakika wa kipato ni hakuna. Wanazalisha msimu mmoja na mvua zikishakatika kama hiyo wanasubiri wavune, wakishavuna habari imeishia pale. Ni wachache wanajishughulisha na masuala ya umwagiliaji, wale wenye mabonde, lakini wengi wao wanasubiri msimu mmoja, ukipita hawana kazi nyingine tena ya kufanya. Kazi nyingi wanayofanya vijana sasa hivi ni kazi ya bodaboda, na kazi ya bodaboda sasa hivi zimekuwa nyingi, yaani bodaboda zimekuwa nyingi kuliko abiria. Kwa hiyo kunakuwa ni hakuna uhakika wa kupata kipato. Lakini swala la chakula ni kwamba watu wote wanakula, ila si watu wote wanasafiri kwa wakati mmoja, lakini watu wote wanakula asubuhi, mchana na jioni. Na sasa hivi yani utajiri upo kwenye nini? Kwenye kilimo. Sawa sawa? Utajiri upo kwenye kilimo. Kwa mimi niombe kwamba katika hili mnapokuwa mnaondoka, basi mtupelekee salamu zetu kwa wizara, kwa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo na wataalamu wote wa Wizara ya Kilimo kwamba hili tumelipokea vizuri. Tumelipokea vizuri kwa moyo mweupe. Lakini pia mimi nitumie nafasi hii pia kuishukuru halmashauri yetu ya wilaya ya Ikungi kwamba kwa kipekee kabisa, pamoja na kwamba tuna vijiji hivyo 101, lakini mmeona kijiji cha Kipumbwiko ndio ambacho kijiji chenye kukizi vigezo, na hakika tumekizi vigezo, tumetuletea fursa hii. Sisi tunawashukuru sana afisa kilimo, mtaalamu wa kilimo kutoka halmashauri. Sisi tunaahidi kabisa kwamba tutampa ushirikiano wa kutosha hata katika maeneo mengine, ili yale yote ambayo yanatekelezwa chini ya usimamizi wa halmashauri basi yaweze kutekelezwa kwa ufanisi. Lakini mimi la kwangu sio kwa mwisho, sio kwa umuhimu, lakini nipende sasa kusema tu kwamba sisi tunaunga mkono jitihada zote ambazo Mheshimiwa Rais anafanya kuhakikisha kwamba wananchi wake wanajikwamua kiuchumi, wananchi wake wanaongeza pato, vijana wake wanapata ajira kupitia sekta hizi ambazo ni rasmi na zile ambazo zisizo rasmi. Na katika hili ameonyesha dhamira ya dhati, na mimi niliwaambia kipindi Mheshimiwa Rais amekuja katika halmashauri hii ya Ikungi, wakati tunafanya mkutano pale, mimi niliona tabasamu lake, nilikuwa na matumaini makubwa sana kwamba Ikungi tunakwenda kupata fursa nyingi na ambazo hazijawahi kutokea. Na matumaini hayo ambayo nimeishi nayo sasa yanaanza kuonekana katika uhalisia. Kwa hiyo na mimi ni zialike wizara nyingine na sekta nyingine na taasisi nyingine mbalimbali kama zina fursa zingine ambazo wanaweza kuja kuleta kwa ajili ya kuongeza tija na kuweza kuboresha maisha ya wananchi wa kata yetu, wananchi wa vijiji vyetu vya kata ya Dung'unyi, basi tunawakaribisha kwa sababu tuko tayari kushirikiana nao na lengo letu ni kuboresha maisha ya mwananchi. Kwa hiyo tusiishie tu kupata wizara ya kilimo, lakini wizara zingine zote tunazikaribisha ili ziweze kushambulia changamoto ambazo zipo kwenye eneo letu ili wananchi wetu waweze kukombolewa. Baada ya kusema hayo, mimi niseme tu kwamba nishukuru kwa nafasi na Mwenyezi Mungu awabariki. Na fursa hii binafsi mimi nimeipokea. Nikipokea mimi maanake Dung'unyi imepokea, nikipokea mimi Kipumbwiko kimepokea, nikipokea mimi nyinyi mtakataa? Wangapi wanasema tumepokea? Wangapi wamepokea fursa hii? Jamani, nyosha mkono juu, usipinde mkono. Unajua kuna kupinda mkono na kunyosha mkono. Wangapi wanasema fursa ije? Aya, asanteni sana na karibuni sana.